George Natalie Malima atafuatiwa na Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba. Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia hotuba ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya sisi wote tumeendelea kuwepo bungeni tukihudumu. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya katika nchi yetu, na kwa kweli matunda yake tunayaona. Lakini mshukuru kwa dhati Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Waziri wa Nishati kwa ajili ya kazi nzuri inayoendelea kufanyika katika nchi yetu na hasa kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na nishati ya kutosha. Nimshukuru hata Naibu Waziri Mheshimiwa Judith Kapinga ambaye naye anasaidia kazi pale, wanaendelea vizuri. Lakini shukuru timu nzima ya Wizara ya Nishati kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika. Mheshimiwa Spika, ukitaka kuona nchi yote ambayo inaendelea kwa kasi, moja ya fakta ambazo utaziona pale ni uhakika wa umeme katika hiyo nchi. Na mimi nadhani hilo ndio jambo ambalo tunatakiwa kujikita sana. Nchi yetu inahitaji kuwa na umeme wa uhakika. Nashukuru sana serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imeonyesha nia ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba tatizo la umeme katika nchi yetu linatatulika. Na ukitaka kujua hiyo utaona jinsi ambavyo miradi mingi ya kuzalisha umeme inaendelea kutekelezwa. Mfano hapo umetoa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere ambalo linatarajia kutoa megawati 2115, lakini kuna ile Kinyerezi 1 ambayo tunategemea itumie natural gas ambayo itatoa megawati 185, lakini ule mto Kagera kule Rusumo tunatarajia kupata megawati 80 na miradi mingine ambayo inaendelea mahali pale. Kitu ambacho ningechukua fursa kuwashauri Wizara ya Nishati ni kuendelea kutafuta vyanzo vipya. Vyanzo vilivyoko hivi bado havitoshi. Tunatarajia tuwe na umeme wa kutosha sisi kama nchi, lakini pia tupate fursa ya kuuza katika nchi jirani, na hiyo ndio itahakikisha uchumi wetu utakuwa unaenda mbele. Mheshimiwa Spika, nizungumzie mradi wa kusambaza umeme vijijini ambao unatekelezwa na REA. Mradi huu umekuwa mzuri sana, na kwa kweli ukienda vijijini leo, vile vijiji ambavyo tayari vina umeme, hata kama katika ile eneo dogo, lakini vijana wamejiajiri tayari. Vijana wamejiajiri, wanafanya biashara, wameanzisha viwanda vidogo vidogo, na kwa kufanya hivyo wamekuza pato la familia zao, lakini pia pato la taifa kwa ujumla. Kwa hiyo jambo hili ni la muhimu sana, lakini shida kubwa iliyoko sasa kwenye REA ni kasi ndogo ya kutekeleza mradi huu. Wamesema wengine kwamba ukienda kwenye kijiji utakuta kuna nguzo 20, 25. Kwa hiyo ni watu wachache ambao wamefikiwa na umeme huu, lakini asilimia kubwa ya wananchi wa vijiji kwenye kijiji husika utakuta hawana umeme. Kwa hiyo hilo limekuwa tatizo na kumekuwa na kelele nyingi. Lakini kwenye vitongoji nilikuwa nafikiri tusianze kwenda kwenye vitongoji kwanza, tumalizie zile nyumba za kwenye kijiji. Zile nyumba zinazotakiwa kupata umeme katika kijiji zipate umeme, halafu ndo twende kwenye vitongoji vyake. Hiyo itatusaidia sana kuliko kuruka kwenda kwenye kitongoji huku kwenye vijiji kuna watu 10 tu ndio wenye umeme. Na jambo hili ni muhimu. Umeme ukipatikana kwa maeneo yote, hata kelele za kulaumu serikali zitapungua sana. Kwa Mheshimiwa Spika, nilikuwa na washauri watu wa REA kwanza waongeze kasi ya utekelezaji wa mradi wenyewe, na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru Wizara ya Nishati. Katika jimbo langu la Mpwapwa bado vijiji vitatu na mkandarasi yuko site. Vijiji vyote vimepata umeme, isipokuwa shida ni ile tu kasi, kwamba kasi ya vile vijiji vitatu mkandarasi haendi kwa kasi inayotakiwa. Lakini naamini wizara itaweka msukumo ili vijiji hivyo vitatu vilivyobaki viweze kupata umeme. Lakini jambo lingine ni huduma za TANESCO. Miaka ya nyuma kulikuwa na huduma ambazo hazikuwa nzuri, zilisababisha wananchi kulaumu serikali sana. Lakini wapongeze kwamba leo wamekuja na solution. Sasa wanatumia mifumo kwa ajili ya mawasiliano, kuna call centers. Mimi kama mjumbe wa Kamati ya uwekezaji mitaji ya umma pata fursa ya kutembelea hii miradi ninayosema ya miradi ya kuzalisha umeme, lakini pia tumetembelea makao makuu TANESCO, tumeona mifumo ambayo imewekwa, call centers, kuna mawasiliano yako vizuri na wateja. Zamani tulikuwa tunaweza, ukipata shida ya umeme unaweza kusafiri kutoka nyumbani mpaka kwenye ofisi ya TANESCO ndio upate huduma. Leo tunapiga simu mara moja na tatizo linatatulika ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo niwapongeze, ni hatua kubwa, lakini bado tunataka kuendelea kuboresha huduma kwa wateja. Hii itatusaidia sana. Kwanza shirika lenyewe litapata fedha kwa wingi kwa sababu litatoa huduma kwa haraka na watakusanya mapato kwa haraka. Jambo lingine ambalo ningependa Mheshimiwa Spika nizungumzie ni uchakavu wa miundombinu. Kule Mpwapwa tumekuwa na shida ya kukatika katika umeme. Nadhani maeneo mengi katika nchi hii umeme unakatika katika sana katika wilaya yetu ya Mpwapwa. Lakini unakatika katika sana kwa sababu ile miundo mbinu inayosafirisha umeme kutoka kwenye kituo chetu cha Zuzu imechakaa. Kwa hiyo unakuta kila siku umeme unakatika bila taarifa, mara kwa mara unakatika. Na mimi ningependa sana Wizara ya Nishati iangalie jambo hili sana. Tunahitaji umeme wa uhakika ili uweze kufanya shughuli zako za kiuchumi. Lazima umeme uwe wa uhakika. Uwe na uhakika kwamba leo unataka kufanya kazi masaa 12, basi ufanye kazi masaa 12. Lakini unapanga masaa 12, umeme unakatika, unafanya kazi masaa mawili. Kwa kufanya hivyo hatuwezi kukua kiuchumi. Tutaendelea kudidimia, tutakuwa maskini. Tunahitaji umeme kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo tatizo la katika umeme bila sababu za msingi, ningeomba wizara ishughulike nalo sana sana, kwa sababu vinginevyo hatuwezi kusonga mbele. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, naomba niunge mkono hoja. Nashukuru sana.
Asante sana.